Tumepokea kwa huzuni kifo cha Bernard Camillus Membe, mmoja kati ya wanasiasa nguli waliowahi kuwa na kupambania taifa hili, lakini kifo chake kimezungumzwa kwamba amefariki kutokana na matatizo ambayo aliyapata ya ghafla na kupelekwa kituo cha hospitali ya Kairuki, lakini hupo ndipo mauti ulipoweza kumpata. Sasa twende tukatazame historia ya Bernard Camillus Membe ambaye ni mwanasiasa mkongwe, mwanasiasa mahiri kabisa kwa kutokea kwenye taifa la Tanzania. Inasema historia ya Bernard Membe: alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953 Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa mtoto wa pili kati ya watoto saba waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anton Ntachile na mama Cecilia John Membe. Bernard Membe ni Mwera kwa maana ya kabila, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, mtoto hutumia jina la ukoo wa mama, hivyo watoto wote saba wa familia hii ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao kwa maana ya Cecilia, yaani Membe. Elimu ya Bernard Membe ilianzia mwaka 1962 mpaka 1968, elimu ya msingi katika shule ya msingi Chiponda huko Lindi. Mwaka 1969 mpaka 1972 elimu ya sekondari aliisoma katika kwa maana ya O-level katika shule ya seminari ya Namupa huko Lindi. Mwaka 1973 mpaka mwaka 1974 alitumikia kidato cha tano na cha sita kwa maana ya A level katika seminari ya Itaga huko Tabora. Mwaka 1975 mpaka mwaka 1980 aliajiriwa serikalini katika ofisi ya Rais. Mwaka 1981 mpaka mwaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi na masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, yaani Bachelor Political Science na International Relations. Mwaka 1985 mpaka mwaka 1989 aliendelea na ajira yake ya serikalini katika ofisi ya Rais. Mwaka 1990 mpaka mwaka 1992 alipata shahada yake ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, yaani Masters Economic International Relations and International Law. Mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Mafunzo. Kati ya mwaka 1990, mwaka 1975 na mwaka 1976 ndugu Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya jeshi la taifa maana JKT kambi ya Oljoro Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambazo vijana wote waliohitimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi. Ndugu Membe aliajiliwa katika ofisi ya Rais na utawala bora baada ya kuhitimu mafunzo hayo. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM Kivukoni, Dar es Salaam. Familia. Mwaka 1986 ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Ndugu Membe na Mama Dorcas wamebarikiwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Siasa. Ndugu Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretarieti ya siasa uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida kwa maana ya backbencher, Bernard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mjadala inayohusu amani, ulinzi, usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Bernard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano Taifa, na kipindi cha nyuma Bernard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari mwaka 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba mwaka 2006, Bernard Membe alihamishiwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini. Moja kati ya kitu kingine ambacho kilifanya Bernard Membe ni wizara nyeti kabisa na ngumu katika taifa, akitumikia hiyo Wizara ya Nishati na Madini. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari mwaka 2007, Rais Jakaya Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Bernard Membe amehudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2007 hadi mwaka 2015, akiwa ni mtangazaji wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Mafanikio. Bernard Membe ameongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kipindi ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla inakabiliwa na changamoto kubwa katika mambo mbalimbali yanayohusiana na ulinzi na usalama, uchumi na ajira, hasa kwa vijana. Changamoto hizo zimepelekea hali ya amani kwa ujumla kutetereka katika maeneo mengi ya dunia. Hata hivyo, chini ya uongozi Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Tanzania imeendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na duniani. Tanzania imeshiriki kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, yaani DRC, Burundi, Malawi, lakini pia Tanzania imeshiriki katika utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Aidha, Tanzania imekuwa mshirika mzuri katika kuchangia vikosi vya kulinda amani katika mataifa ambayo yalipata machafuko kisiasa. Uchumi. Bernard Membe amesimamia vema utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali ya wananchi wake. Katika kipindi chake, nchi imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo, utalii chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora na iliyotolewa na sekta binafsi kwa kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania. Kudumisha mahusiano ya kimataifa katika kipindi chake, Tanzania imefanikiwa kuipaisha demokrasia yake katika jumuiya ya kimataifa kwa kutembelewa na viongozi mbalimbali mashuhuri kama marais George W. Bush na Barack Obama wote wa Marekani, Xi Jinping wa Uchina, Joachim Gauck wa Ujerumani, Jacob Zuma wa Afrika ya Kusini, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wa Kenya, Paul Kagame wa Rwanda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Joseph Kabila wa DRC, Filipe Nyusi wa Msumbiji, mwana wa mfalme wa Malkia wa Uingereza na mwana wa mfalme wa Japan. Pia chini ya uongozi ndugu Bernard Membe, Tanzania imefanikiwa kupanua wigo wa mahusiano ya kimataifa kwa kufungua balozi mpya katika nchi za Malaysia, Brazil, Komoro, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait. Aidha, wizara imefanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague huko Uholanzi uliofungwa mwaka 1994. Kadhalika, balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE, Namibia zilifunguliwa hapa nchini. Kutambuliwa kwa kutambua mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu wa visiwa vya Komoro mwaka 2008, Bernard Membe alikuwa miongoni mwa Watanzania waliotunukiwa nishani ya Operation Demokrasia Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Uzoefu. Mwaka 2006 hadi sasa, mjumbe wa Baraza la Mawaziri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2008 mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri.
Historia ya Membe anasema mwaka 2008 mwenyekiti wa baraza la mawaziri na mambo ya nje ya Umoja wa Afrika, Addis Ababa, Ethiopia. Mkuu wa angalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kutoka muungano wa nchi za ukanda wa Afrika Kusini, yaani SADC. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2011 mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa. Mwaka 2006 hadi sasa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Mwaka 2013 mwenyekiti wa baraza la mawaziri Jumuiya ya Madola, yaani Commonwealth. Mwaka 2014 hadi sasa ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri mambo ya nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amekuwa mjumbe wa kamati ya usuluhishi na migogoro kwenye nchi za Sudani ya Kusini, Madagascar na katika mzozo wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Pia Tanzania imefanikiwa kushiriki katika zoezi la uangalizi wa uchaguzi kwa niaba ya SADCC katika nchi za Zambia, Zimbabwe, Madagascar, Kenya, Komoro na Afrika ya Kusini. Hiyo ni historia ya Bernard Membe kuanzia maisha yake tangu kuzaliwa kwake mpaka mwaka 2020. Tunukuu, hii ni historia ya Bernard Membe kuanzia mwaka aliozaliwa mpaka mwaka 2020 kabla ya kwenda kuwania kiti chake cha kuwania kiti cha urais mwaka 2020 ambapo alienda kuitumikia Tanzania kwa maana kwenda kuwania hicho kiti akipitia chama cha ACT Wazalendo. Ikumbukwe Bernard Membe pia alionyesha umahiri wake wa kupambania kiti cha urais mwaka 2020 akiwa na ushupavu wa hali ya juu katika kuwania kiti hicho kuifanyia Tanzania mambo makubwa ambayo aliweza kuahidi wa Tanzania, lakini haikuweza kuwa hivyo kwa kipindi ambacho kilivyokuwa. Hii ni historia ya Bernard Membe kutokea S500 TV, na hapa ni moja kati ya vitu ambavyo Tanzania tunaomboleza kifo cha mwanasiasa mahiri kuwahi kutokea katika taifa la Tanzania. Bernard Camillus Membe ametutoka na Watanzania wote tuna uguza majeraha ambayo ametuachia baada ya kutangaza kifo chake kwamba hatupo naye tena duniani.